Vuta hiyo mic kabisa karibia nawe. Ehe. Ivute tu. Ipandishe juu kidogo. Ehe, hapo hapo.
Yeah. Hapo sawa.
Yeah, hapo nakusikia vizuri.
Yaani mimi naamini YouTube inaweza ikaniingizia nani hela.
Mm.
Umeona? Sababu wasanii wengi sana naonaga akitoa ngoma anapandisha YouTube hivyo, akitoa ngoma anapandisha hivyo, umeona?
Mm. Mm.
Sasa hizo platform zingine nilikuwa sizijui.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Yaani hapa ndo kumbe Mungu amesaidia tu nimekuja hapa hivi. Yaani
Nani alikupa ushauri wa kusema kwamba bwana peleka kazi yako hata redio? Mm.
watu kuna washikaji fulani walinishauri, umeona?
Wapi? Mm.
Na baadhi ya wasanii tu wakaniambia kwamba unajua wewe una muda mrefu sana kwenye game, ushaelewa.
Mm. Mm.
Sasa unafanya muziki tu kila siku hivyo hivyo hivyo, umeona, usogei.
Mm.
Sasa hapo itakusaidia, unajua redio hizo zipo, television hapo, kwa sababu yafaa itakupush ni underground, ushaona.
Mm. Mm.
Kweli na mimi nikaa nikatafakari kweli hicho kitu nini ni cha muhimu sana, kwa sababu naangalia hata wasanii wakubwa, umeona, naonaga mara nyingi sana naenda interview kwenye maredio nini hivyo.
Mm. Mm.
Unajua hizi redio kweli ni muhimu sana, ni muhimu sana sisi wasanii inapush sana, yeah.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa mimi nimeamini sana hilo swala,
Okay. Na tangu umeanza kuupload ngoma zako kwenye YouTube mpaka leo umepata nini YouTube?
yeah. Sasa kwa kweli hamna kitu nilichopata, hamna kitu kabisa.
Hamna kitu chochote,
Bado sijaokota.
hata mchumba. Eh?
Hapana, bado niko single kwanza sasa hivi.
Oh yeah. Alright, big shout out kwako bwana P-Boy, lakini unasema kila kitu kina muda wake.
Yeah.
Kama sasa hivi ndio umeanza kuingia kwenye mainstream, unaenda kutambulisha, basi labda muda wako ulikuwa ni huko kwenye nini? Kwenye YouTube peke yake, lakini kumbuka kwamba kuna digital platform zingine ambazo kazi yako inaweza ikatembea zaidi. Social media zako unazitumiaje? Yaani tunapozungumzia mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, Instagram.
TikTok hiyo.
Mm,
Okay. Hizo yaani mara nyingi uko hamna za. Yaani naoga na nani sawa. Wewe unachukua hivyo vinyimbo viclip kidogo unafanya na post hivyo, ukiangalia familia ni wachache kwa kutembea ni bado ni ngumu sana yani.
mm, mm. Basi kama ndo mwanzo sasa hivi wa kufunguka, huu ndo muda wako wa kufunguka na umeanza kuingia kwenye radio. Kuna radio station nyingi sawa, ili kazi zako ziweze kutembea, lakini umefika kwenye mtambo mkubwa hapa, TZ nzima inakusikiliza sasa hivi kupitia RFA Chat Show. Kazi zako tatu zilizopita ni ipi na ipi?
Kazi zangu tatu, kuna Unaniweza, umeona?
Mhm.
Nyimbo Unaniweza, kuna nyingine inaitwa Niambie, umeona? Alafu kuna nyingine inaitwa Sagodi.
Oh yeah. Ya mwisho ni ipi ambayo umeiachia?
Ipo inaitwa nani Niambie.
Niambie.
Ya ni video kabisa, ni official video kabisa hiyo.
Unamaanisha niambie au nambie?
Yaani niambie, yani umeona nimemwimbia mchumba.
Ah, mchumba.
Kwa hapo namwambia kama ana shida yoyote, mimi nataka chochote kitu afanye
Ah, ina ukweli wowote hii ngoma?
kwenye maisha yangu mimi.
Mm.
Kama nilivyokuambia mimi bado niko single nini namna gani mwana. Niona tu mahusiano ya watu vile.
Ah, acha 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 uongo. Huo ni uongo. Eh? Acha uongo.
Hamna kweli. Bora. Yaani mimi nimeona mahusiano ya watu wanavyoishi, nikapata kitu.
Au umeachwa. Umeachwa.
Hamna, hamna.
Eh? Sasa unaimbaje kitu ambacho haujawahi kuwa nacho?
Mimi kuna hamna, naangalia tu mahusiano ya watu.